The Past Book.
Na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtani.
Yes, kutokana na kifo cha rais wa awamu ya tano, namzungumzia Rais John Pombe Magufuli. Skendo TV tumeamua kuletea listi ya marais 10 wa Afrika waliouawa wakiwa madarakani. Wa kwanza anaitwa Samuel Doe. Huyu alikuwa ni rais wa Liberia ambaye aliingia madarakani baada ya kufanya mapinduzi ya kijeshi yaliyoondosha serikali ya William Tolbert. Hata hivyo, akiwa madarakani mnamo mwaka 1990, Samuel Doe akiwa kijana wa miaka 39 aliuawa na wapiganaji waliokuwa wanaongozwa na rafiki yake Charles Taylor. Rais wa pili anaitwa Thomas Sankara. Miongoni mwa mashujaa walioibua hisia za wengi ni huyu bwana Sankara. Yeye alikuwa ni rais wa mzalendo sana kwa nchi yake, yani ya Yupa Vote kwa sasa Burkina Faso. Sankara aliuawa miaka 4 tu toka ashike hatamu akiwa kijana wa miaka 37. Rais wa tatu anaitwa Ibrahim Bare. Huyu alikuwa ni rais wa Niger ambaye aliuawa mwaka 1999 kwa kupigwa risasi wakati akiwa safarini kuelekea uwanja wa ndege. Bare aliuawa akiwa na umri wa miaka 49 tu. Rais wa nne anaitwa Samora Machel. Huyu alikuwa ni rais wa nchi ya Msumbiji. Wengi watamkumbuka wakati ule akipigania uhuru wa nchi yake na chama chake cha Frelimo enzi kina Che Guevara. Samora Machel aliuawa mwaka 1981 wakati akiwa safarini kutoka nchini Zambia kwenye mkutano wa Umoja wa Afrika baada ya ndege yake kudunguliwa. Rais wa tano anaitwa Laurent Kabila. Huyu alikuwa ni rais wa nchi ya Zaire, kwa sasa Kongo. Mnamo mwaka 2001 Mzee Kabila akiwa rais aliuawa baada ya kupigwa risasi na mlinzi wake wa karibu sana waliokuwa wakimlinda. Rais wa sita anaitwa Melchior Ndadaye. Huyu alikuwa ni rais wa Burundi ambaye alikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa kwa mfumo wa kidemokrasia kuiongoza nchi hiyo. Baada ya kuchaguliwa kuwa rais mwaka 1993, ndugu Ndadaye alifanikiwa kuongoza nchi hiyo kwa muda wa miezi 3 tu, kisha akauawa. Rais wa saba anaitwa Anwar Sadat. Huyu alikuwa ni rais wa nchi ya Misri. Sadat alianza kuingia matatani baada ya kusaini mkataba wa amani baina ya Misri na Israeli aliyompelekea kupewa tuzo ya amani ya Nobel. Hata hivyo, mwaka 1981 akiwa mzee wa miaka 62, Bwana Sadat aliuawa kupigwa risasi. Rais wa nane anaitwa Colonel Gaddafi au Muammar Gaddafi. Gaddafi alikuwa ni rais wa nchi ya Libya ambaye anashikilia rekodi ya kuitawala nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 40. Hatimaye mwaka wa 2011 ndugu Gaddafi aliuawa na waasi wa nchi hiyo waliompiga risasi. Kwenye hati ya Gaddafi kupinduliwa, nchi ya Marekani pamoja na NATO walikuwa wakiunga mkono waasi hao. Rais wa tisa anaitwa Juvenal Habyarimana. Huyu alikuwa ni rais wa nchi ya Rwanda. Bwana Juvenal aliuawa mwaka 1994 Aprili 6 baada ya ndege ya kudunguliwa kwa ndege aliyokuwa akisafiria. Hata hivyo, watu wa kabila la Wahutu waliwatuhumu Watusi kwa kufanya hivyo na hapo kikawa kianzio cha mauaji ya kimbari. Rais wa 10 na wa mwisho anaitwa Muammar Boudiaf. Huyu alikuwa ni rais wa nchi ya Algeria. Mnamo mwaka 1992, siku chache baada ya kuchaguliwa kuongoza, aliuawa na mlinzi wake wa karibu kwa kumpiga risasi wakati akihutubia mkutano wa waandishi wa habari. So hawa ndio marais 10 waliouawa wakiwa katika madaraka yao. So karibu sana katika Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali tunakuomba bonyeza neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Asante.